Tumeoa shilingi 20,000, unanipaje shilingi 10,000?
Lakini Mudi vipi? Kwani tumeshakubaliana, nimekwambia nitakupa. Niache, unajua ninachokimbilia huko?
Unakimbilia nini wewe?
Hebu niache bwana Modinho. Kwani mimi na wewe wageni?
Wewe, sitaki mazoea kwenye kazi. Si unanisikia? Nitakuitia watu hapa kama mwizi. Sijui unanielewa?
Watu, mimi tena uniitie watu. Na wizi juu. Nisikize mpenzi wangu. Mimi na wewe hatugombani. Na nimeshakwambia nitakupa, niache niwahi hicho ninachokiwahi, nitakupigia. Nitakupigia, nitakupa pesa yako. Niache niende, alafu tutaongea.
Uende wapi? Uende wapi?
Nitakupigia bwana.
Wewe hebu subiri kwanza hapa.
Mourinho, kulikoni tena ofisi kuanika barabarani?
Simeosho mchumba mwanangu, tumeoa shilingi 30,000. Mwisho wa siku kapunguza mpaka shilingi 20,000. Basi sawa, nigee shilingi 20,000, kanipa shilingi 10,000.
Hivi hili nalo la kumshirikisha huyu?
Mimi na huyu ni damu.
Wewe ndugu yangu bwana, nakujua mimi, wewe ni mtu wa kucheza NBC. Sasa huko daraja la pili kulikoni tena?
Hivi unajua mimi nakula nini yani? Au mimi nafanya nini mpaka kitandani pale siwezekani, shughuli yangu sio ndogo. Unajua mimi nafanyaje? Hebu njoo kwanza wewe. Unasema unatuma? Tuma sasa hivi.
Sawa.
Mama umesoma. Tukutane game ijayo.
Kweli hiki mtu. Basi ndio mambo ya daraja ya pili. Kama ukimwangalia ule uwanja mwanangu, una hadhi ya kucheza. Mourinho, sio kuzoea hivyo bwana. Ujue sisi maana namba 9 kama sisi ni watu wa pasi. Sasa unataka uniachaje ndugu yangu bila kunipa pasi? Wewe nipe faharu na mimi niishi kiubabe. Au unasemaje?
Si fresh tu mwanangu, tutaonana baadaye. Si unajua tena mwanangu inabidi nikafanye mitikasi.
Babu, kwenye vitu virefu kule watu waendelee. Kavipi leo tuame maeneo. Si umenielewa?
Sawa, mimi nakusikiliza wewe. Sema tuende mtaani kwanza nikabadilishe nguo.
Hapo ndipo penyewe sasa.
Nakusikiliza. Umefuata nini hapa? Semeni, mimi sitaki kuishi na mtu yoyote yule. Na ndio maana nimejitenga. Hivi nani kakuelekeza kama mimi nakaa hapa?
Butua, mimi nimekuja hapa kiwema tu, sijaja kishari wala kiubaya. Sijui unanielewa? Na ndio maana nimehangaika kote na kutafuta nikiwa na habari njema kabisa. Ni hivi, yule mganga ambaye amekusababishia matatizo nimemuona,
Yuko wapi? Semeni nisaidie, mimi nina matatizo kweli. Yuko wapi?
lakini anaonekana kama anahitaji kutusaidia, maana nimembembeleza sana. Amesema hawezi kutibu tatizo ambalo yeye amelitengeneza.
Nisikilize Semeni. Yaani mimi bado niko vile vile. Yaani vitu vinazidi kuwa hovyo. Wewe nisaidie mimi namba yake. Mimi nitazungumza naye, huenda akanielewa kwa sababu mimi ndo mwenye tatizo. Huenda akuelewi wewe kwa sababu nyinyi ndo mlienda kulitengeneza tatizo. Wewe nisaidie tu mimi namba yake, nitamfuata nimuombe kwa sababu mimi nina shida. Hiki ninachopitia mimi ni kikubwa sana.
Sikiza nikwambie Butua, sawa, mimi nakupa hiyo namba, lakini akikusaidia mambo yakawa shwari, lazima mimi niwe mpenzi wako.
Sawa, hamna shida.
Ye penzi langu ndo lilikuwa furaha yangu, umasikini wangu umenikosesha penzi langu. Ujana ni maji ya moto naungua, mapenzi ni changamoto napigania. Mbona kama umenivisha taji la miba misitoke, umenifunga kamba ndani ya himaya yako nisiondoke. Mbona kama umenivisha taji la miba misitoke, umenifunga kamba ndani ya himaya yako nisiondoke. Au kosa langu kukupa moyo vile unauchezea mloli, au nahisi unachotaka kwangu utopata.
Hello, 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 hello. Mie penzi langu ndo lilikuwa furaha yangu, umasikini wangu umenikosesha penzi langu. Ujana ni maji ya moto naungua, mapenzi ni changamoto napigania. Mbona kama umenivisha taji la miba misitoke, umenifunga kamba ndani ya himaya yako nisiondoke. Mbona kama umenivisha taji la miba misitoke, umenifunga kamba ndani ya himaya yako nisiondoke. Au kosa langu kukupa moyo vile unauchezea mloli, au nahisi unachotaka kwangu utopata. Hello, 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 hello.
Yaani mimi nakupenda sana mpenzi wangu. Nakuahidi Pinki, sitakuja kukuchiti, sitakuja kukuacha mpaka uwe mume wangu.
Nami nakuahidi sitaweza kukuchiti wala kuwa na mwanamke mwingine yeyote
Kweli
kati ya wote.
nakupenda mimi.
Mwenzenu nagonjwa kumpenda, mwenzenu na maradhi yananisumbua, mwenzenu nagonjwa wa kumpenda, mwenzenu na maradhi
Oh, Shira. Shira. Mwanangu saa 9 hii bado hujalala mwanangu.
mwenzake nampenda, ila yeye hanipendi, moyo wangu unadunda.
Unawaza nini? Ina maana mapenzi ndio yamekutawala kiasi hicho? Mapenzi ndio yanachanganya kichwa chako kiasi hicho?
Nyota sina, nikueleze nini?
Unashindwa hata kulala mwanangu? Halo, wewe ni mtu ajabu sana mwanangu.
Huwezi kuelewa maumivu yangu kwa sababu wewe ndio chanzo cha maumivu yangu.
Sina moyo wa chuma, kwako sikati tamaa.
Mimi chanzo. Mimi ndio chanzo cha maumivu yako. Ina maana mimi nimefanya kosa kukuonyesha kwamba mpenzi wako ana damu? Kwamba mpenzi wako anachepuka, mimi nimefanya kosa? Nimekupigia simu uje umfumanie mpenzi wako, uone tabia ya mpenzi wako. Huyu ambaye unamsifia unataka kuwa mke wako. Huyu ambaye unajinadi kwamba ana tabia nzuri. Nitaka nikuonyeshe ni namna gani wanawake wanakuaga. Wanawake sio watu waaminifu kabisa ndugu yangu. Wewe mwanangu nakuachaje unapotea? Nakuona kabisa unaingia kwenye dimbwi kabisa alafu nikuache tu unapotea. Mimi ninavyojua wanawake ndio chanzo cha maumivu humu duniani. Mwanamke huyu aliweza kumshawishi Samsoni, alikuwa na minywele kibao kichwani, lakini ikakatwa yote kwa sababu ya mwanamke. Mwanamke ndio chanzo cha maskini kwenye hii dunia. Mwanamke ndio chanzo cha maumivu kwenye hii dunia. Wewe unakaa chini unaanza kumwamini mwanamke. Mwanamke ni chombo cha burudani tu na kuzalisha tu. Kilichobakia vingine vyote sio sehemu ya kumwamini mwanamke.
Mapenzi ni hisia, na mimi nilikuwa na hisia kali sana na yule mwanamke, yaani nampenda, lakini wewe ndugu yangu ulichokuja kukifanya ni cha ajabu sana. Ni bora angefanya mtu mwingine, sio wewe.
Kweli mapenzi ni hisia. Tikisa kichwa kidogo. Sikumbuki na wala sidhani kama kuna mtu anaitwa mwanamke atakuja kuniliza mimi. Hiyo never. Hakuna. Kwa sababu naamini mwanamke ni kiumbe dhaifu katika masuala ya uaminifu. Hakuna chochote kwa mwanamke.
Wewe ushazoea tabia zako, chomeka chomoa, ushazoea kuwaumiza wengine, lakini hicho unachokifanya sio kizuri kabisa.
Ndugu yangu, kisasi ni haki. Hata dini inasema hivyo. Mbona leo wewe umeumizwa tena na mwanamke?
Lakini mwanamke huyu huyu anaenda kumuumiza mwanamume. Hayo ndio maisha tunavyoishi. Kwa hiyo kama unataka kumuumiza, acha mimi nikupe mbinu ya kuweza kumuumiza na kumlipiza ili naye ahisi maumivu kama unavyohisi wewe.
Nipe mbinu.
Tulia, mimi ndo Mudinyo. Asia, welcome. Mama, mama. Nyama zinazidi kuongezeka.
Umeniambia Shila ameniita. Yuko wapi?
Hivi una akili kweli? Yaani sehemu uliofanya makosa ndo sehemu hiyo hiyo umerudi tena. Alafu unakuja umevaa kibano hicho. Uone kama unanitega? Sasa sikiliza nikwambie kitu. Shila yupo mkononi mwangu mimi. Nikimwambia out, ana out, nikimwambia in, ana in. Kwa hiyo itabidi unipe kidogo ili niweze kukuombea msamaha.
Lakini Mudinyo mbona yupo hivyo? Eh? Tulivyokubaliana ilikuwa sio hivyo. Umeniambia kwamba Shila amenisamehe na ndio maana nimekuja. Sasa hivi tena unaniletea hizo habari zako. Sasa ndo nini?
Shila hawezi kukusamea bila mimi kusema, kwa sababu mimi ndo najua kumcontrol Shila. Alafu cha pili, mkono mtupu wa ulambwi. Utanipa pesa ili nikusaidie kwa Shila? Pesa huna kunipa. Utanipa nini zaidi ulichokuwa nacho? Kwa hiyo kama unataka itabidi unipe kidogo, lakini kama hutaki basi sawa. No. Kama nitakuombea msamaha, ni lazima unipe kitu. Au unataka kuachwa na Shila? Kama unataka mama, sogea kwenye bedi hapa. Shila mimi yuko mkononi.
Kweli utaniambia msamaha.
Ng'ombe na mapembe yake mama. Mimi ndo Mudinyo. Mimi ndo nimeharibu na mimi ndo nayatengeneza. Si umeona sasa? Haijaisha hata wiki wala hata siku tatu, tayari mtoto kashalegeza kamba. Sasa Diamond na Alikiba hawajawahi kufanya collab. Inabidi sisi ndo tuwaonyeshe namna ya kufanya collab kati ya mahasimu wawili, mimi na wewe. Na nahisi itakuwa ni nzuri sana.
Hapana Shila, usifanye hivyo. Huyu ni mtapeli tu, ni muongo Shila, anakudanganya. Yote ya matatizo sababu yake. Naomba nisikilize Shila, usinifanyie hivyo.
Shila, tunapoteza muda.
Hapana Shila.
Na kama unavyojua, mimi sipendi kuwa wa mwisho. Nataka kuwa wa kwanza, nipige ngoma, niandike verse, kisha nao naandika verse, unamalizia na chorus, tunamaliza. Mwache. Umeharibu baba. Umeharibu baba. Kwa nini unatumia hisia badala ya kutumia akili? Tumepanga nini mimi na wewe? Au lazima tuwakomoe, lazima tuwafumue. Wewe kakuumiza mara ngapi wewe? Amekutesa mara ngapi? Afu wewe kirahisi tu. Unakuwaje kama bwege?
Mie penzi langu ndo lilikuwa furaha yangu, umasikini wangu umenikosesha penzi langu. Ujana ni maji ya moto.